Kweli kabisa. Alafu mimi nitasemaje Aisha kuhusiana na hili swala zima la kwamba ni kwa nini dada zetu wengi sasa hivi wanaamua kwenda Arabuni.
Mara.
Mtu anashindwa kukaa pale nje na karai lake la viazi, lakini anaamua kwenda Arabuni.
Yuona ni aibu.
Hata si aibu. Mimi nitasema chanzo hiki ni chanzo. Najua kaka zangu pale nje watanipura mawe, lakini wanipure mawe.
Eh. Ehe.
Lakini mimi nitasema ni chanzo hawa kaka zetu ambao ni mashemegi zetu, ambao ni waume zetu, wameshindwa kuwajibika, wameshindwa kujukumika.
Ah. Aha.
Unaelewa? Tunaelewa kweli hali ya maisha ni ngumu, lakini siku zote tunasema mwanamume ndio kichwa cha familia.
Yeah.
Utakapotoka asubuhi wewe kwenda kuhangaika, kurudi hata kama ni kifuko kidogo cha unga, hata kama ni kipakiti kimoja cha omena, mimi kama mke wako nitaingia jikoni, nitapika, tutakula.
Tutashukuru.
Lakini leo hii wewe ambaye ni kinara wa nyumba umeamka asubuhi, umekwenda kukaa maskani, kaveve kanashuka mpaka jioni. Jioni unarudi unakuja kuniuliza mimi chakula.
Chakula mmepika nini hapa?
Unatarajia hawa dada zetu wafanye nini?
Ndio hapo ndoa zinavunjika.
Ndio mtu anaamua ndoa inavunjika, anakwenda zake Arabuni
Nasema kwetu sikuwa nateseka hivi na kwetu sijafukuzwa.
kabisa.
Wacha nirudi kwetu niende zangu Arabuni.
Nipeleke watoto wangu nyumbani, niende Arabuni nikawatafutie.
Alafu hapo ndio haya lamshika yule kijana kwenda kuangalia wale watoto wake.
Anaogopa
Anaogopa kwa sababu kule ataenda sutwa.
hapo sasa. Msikilizaji, ni swala gumu, lakini tukiweza kuzingatia ya kwamba ukitaka kwenda kule mwanzo kuwa na malengo, basi naona tutaweza kufaulu.
Kweli.
Na hawa kaka zetu tutakaposhirikiana, unajua tunajua maisha, hali ya maisha ni ngumu, lakini kuna ule ushirikiano. Mke wangu, shika hii shilingi 200, anzisha biashara ya viazi.
Kwa sababu pia
Utakuwa unanunua unga alafu unasave shilingi 50 kila siku. Mimi nitakuwa na mimi nakwenda kuhangaika mihangaiko yangu, naleta kipakiti cha omena, siku inapita.
Ni kweli.
Unaona maisha yanakuwa rahisi
Ni kweli. Siku zote ndoa pia ni kushirikiana. Bila ushirikiano hakuna ndoa.
kabisa. Lakini sasa hawa wenzetu ndo wametufanya sisi siku hizi, Aisha, tukilala tukiamka tunafikiria kupanda ndege. Unasema afadhali nipande ndege kule nitakwenda kupata pesa za haraka.
Lakini sasa unaacha watoto wako huko nyuma.
Hapo kwa kuacha watoto sasa. Msikilizaji, dakika 24 baada ya mwendo wa saa 9, ikiwa ni kipindi hewani Mitikisiko ya Pwani, msikilizaji, ambapo tuko katika ile awamu ya tatu na awamu ya mwisho, tunajaribu kuweza kutoana gizani na kuwekana mwangazani.
Na kuwekana mwangaza.
Kwa hivyo wewe msikilizaji unayetusikiliza pale nyumbani, wewe ni baba, wewe ni dada, bila shaka hayo tuliyoambizana unaweza kidogo kumshauri yule mwenzako pale. Endapo atakwambia mimi nataka kwenda Uarabuni, unaweza kumshauri njia nyingi tu, mke wangu, ngoja nikakununulie madera 20 haya uanze kuuzauza hapa nyumbani, na imani siku zijazo utafungua duka lako kubwa, ama uanze hii biashara ya viazi karai 2 leo.
Kuliko uende Uarabuni.
Hivyo hivyo tunasema siku zote safari ya maili 100 huanza kwa hatua moja. Kwa hivyo kile kidogo kidogo ndo tutafika kule mbali, lakini usikimbilie tu kwenda, unarudi hatukuoni na lolote. Umeenda kwa sababu Aisha alienda, umeenda kwa sababu Nrasiku alienda. Wale wana malengo yao tofauti na wewe kuwa na malengo yako.
Kweli.
Msikilizaji,
Lakini pia hili swala la watu kwenda Uarabuni, hili ni swala kubwa.
Naam.
Kwa sababu pia tukisema hiyo, kwa nini wanaenda kule? Sasa kuna yule dada mwenye amesema wacha niende kule angalau niweze kubadilisha maisha yetu hapa nyumbani.
Maisha ya nyumbani,
Wazazi tuseme kama walikuwa wanafanya kazi wameretire.
wameretire.
Sasa wacha niende ili niweze kupata pesa angalau nisomeshe hawa ndugu zangu wadogo. Ataenda kule, atakuwa akituma pesa kule nyumbani ndugu zake wasome, labda ni ile amesema pia fungua mradi fulani. Akija nyumbani yuona vitu yani venye alikuwa amepanga yani kwa akili yake.
Hakuna lolote, hakuna hata moja lililofanyika.
Hakuna hata moja lililotimia.
Aisha, nikupe kisa msikilizaji, hii ni true story by the way.
Naam.
Kuna msichana alikwenda Arabuni, akawa anatuma pesa nyumbani kila mwezi, kila mwezi anatuma pesa nyumbani, kila mwezi anatuma pesa nyumbani.
Kila mwezi na mwenyewe yualala saa ngapi na yuamka saa ngapi?
Yalala saa 8, yakwambia alala sijui ni masaa 2 sijui ni 4.
Ili wazazi wake wasiteseke. Atwende nalo.
Anamtumia mama pesa, akamwambia mama, nataka unijengee, nunua ploti alafu unijengee, jenga nyumba ya wapangaji, ukimaliza nyumba ya wapangaji nijengee nyumba yangu mimi mwenyewe, nikirudi sitaki kuishi hapo ndani kwako, na kwenda kuishi kwangu.
Naam.
Usiamini, yule mama alikuwa kila asubuhi akiamka anakwenda mahali kuna nyumba za watu zinajengwa, anakwenda anachukua video, anamtumia mwanangu, kiwanja ndo hiki nimenunua leo. Mtoto anaona kiwanja, ah, kizuri mama, kizuri kizuri, kesho tuma pesa za mawe.
Mamake mzazi kabisa.
Mamake mzazi aliyemzaa, kesho anamwambia tuma pesa za mawe, anatuma pesa za mawe, pesa za michanga, michanga, pesa za mafundi, yani nyumba kukamilika, kila kitu yule mtoto wa kike akafanya.
Bati.
Na picha zinatumwa. Nyumba ya wapangaji ikatumwa. Akamaliza contract yake yule mtoto wa kike. Contract ilipoisha akajiuliza, naenda nyumbani na nilisema nataka kujenga nyumba yangu na ya wapangaji. Ya wapangaji imeisha, yangu haijaisha. Sirudi nyumbani.
Sasa hapo ako na ile morali, asema wacha niongeze.
Na renew contract. Ameingia morali. Akarenew contract mtoto wa kike, akaongeza miaka mingine ili ajengewe nyumba yake. Alikaa kule mtoto wa kike, mwisho wa siku aliporudi nyumbani, alikuja nyumbani hakuna lolote.
Mambo ndivyo sivyo.
Hakuna chochote.
Hey.
Sasa akijaribu kuulizia pale majirani wanamwambia, mama yako kila siku tulikuwa tunamwona si anavalia.
Wow.
Kila siku mama yako anapendeza. Kila siku mama yako ana nguo mpya.
Harusini akosi makeup ya 5,000.
Mama yako kila siku ana leso ya Bwana Abdalla. Mama yako kila siku sijui ana nini. Sasa anaanza kupewa ile breakdown. Mama yako alikuwa hivi, mama yako alikuwa vile. Mama yako alikuwa hivi, mama yako alikuwa. Unaweza amini Aisha, yule mtoto wa kike alishikwa na wazimu.
Wow.
Alishikwa na wazimu.
Mama yake mzazi.
Mama yake mzazi anamuuliza mama yake, unajua mama ni kitu gani ambacho mimi kule nilikuwa nikikipitia? Unajua ni kitu gani mama yangu mimi kule nilikuwa nakipitia, lakini navumilia ili tu nipate hizi pesa.
Na pia ukanitia morali.
Lakini mama pia ukaona afadhali unidhulumu.
Hey. Mama mzazi.
Mama mzazi. Aisha, ni pagumu, nimekuambia ni pagumu.
Pagumu kweli.
Kitambo uone mtu ameamua kwenda kule huwa na sababu, lakini tena unapata zile sababu zake alizokwenda nazo kule, huku nyuma hii familia inapoteza yale malengo yake, inaua zile ndoto zake. Mfano mzuri ni huyu mtoto wa kike alitaka kujenga nyumba yake, alitaka kujenga nyumba ya wapangaji, pesa alituma, mwisho wa siku hakuna lililofanyika.
Tena aliyemwamini si mwingine, mamangu mzazi.
Mama alisema huyu mamangu mzazi haizi ni dhulumu. Mwisho wa siku
Kwa mna yajua chenye naendelea, chenye kitafanyika lazima nimwambie mamangu, basi mimi leo nimefanywa hivi, na yakupa ule morali, vumilia mama.
basi nimshirikishe mama. Unajua mwanangu vumilia. Msikilizaji, ni swala gumu, ni swala ambalo linaumiza akili, linaumiza nafsi, yani linaumiza moyo, linaumiza na mwili mzima. Kwa hivyo mimi msikilizaji nitasema tu, endapo utaona mtu ameamua kwenda zake Arabuni, basi ujue kuna sababu.
Kweli.
Kuna sababu kubwa tu. Tena sababu kubwa ambayo yeye amekaa akafikiria, akajiita mkutano, na mwisho wa siku akaona mimi mrasiku, acha niende huku. Hii ndio suluhu tu itakayoniokoa. Sasa nyinyi ambao mko huku nyumbani, kama yule mtu hamtamshika mkono vizuri,
Mtamvunja moyo.
mnatarajia nini?
Mtamvunja moyo akija sasa, ni ile ankuja nyumbani ameangalia miradi yake, yuona hapa hapa Akirudi tena sasa ndio mtamuona mbaya.
Hakuna kitu. Anakuwa mbaya sasa, anabaki na pesa zake.
Anabaki na pesa zake. Yasema heri zikakaa kwenye bank.
Mwenyewe nikija nitatoa mwenyewe.
Nikirudi ndio nizitumie.
Na sasa hivi unajua wengi wamekuwa hivyo. Wengi sasa hivi wamebadilika.
Ama ako radhi amwamini mtu mwingine kando Kuliko familia.
Kando kuliko familia. Kweli kumekuwa kubaya, kumekuwa kugumu. Msikilizaji, kama una jamaa yako pale nyumbani ambaye ameweza kusafiri kwenda Arabuni, endapo atakuwa anakutumia pesa na kukwambia umfanyie mradi fulani, basi mimi na dadangu Aisha tunakuomba uweze kumfanyia kwa roho safi, kwa sababu anachokipitia kule hujui anapitia nini.
Kweli. Kwa maana hatumjui wapitia nini yule dada yetu. Alafu bila shaka watoto labda uliowaona walikuwa labda wanaishi na bibi ama ndugu yake yule.
Hawa watoto niliowaona wanaishi na bibi, alafu kuna dada yake yule dada alikwenda Arabuni.
Wanaishi na bibi. Sasa labda hapo pesa yuatumiwa, lakini
Pesa yule, yani hii story ya huyu mtoto wa kike hata ndo ni ya maajabu kabisa, kwa sababu huyu mtoto wa kike mpaka kadi ile ya benki ameacha nyumbani. Sasa wale wana uhuru, wakitaka kwenda kutoa wanatoa.
Sasa hapo tusimlaumu yule bibi, tuseme yule bibi yeye ni mzee, Ile kazi ya Dot com.
Si mzee, ni wale bibi.com. Unajua bibi.com? So unajua siku hizi watoto wetu wa kike Aisha, unazeeshwa mapema. Bado uko barabarani lakini unaitwa bibi.
Sasa ako radhi avae vizuri lakini wajukuu
Apendeze, lakini wajukuu hataki kujua. Alafu inakuja ile si mama yao alikwenda Arabuni, kwani alikuwa amemwachia nani awashughulikie?
Sasa ndo hapo akirudi ajenge nyumba yake, ako radhi aandike mfanyikazi, awe akimlipa, Akimlipa, unajua wafanyikazi hawana
Lakini watoto wake waishi mahali pazuri. Yeye bora mshahara.
shida, bora mshahara. Akae na wale watoto, yeye arudi zake kufanya kazi.
Haya msikilizaji, mimi kumalizia tu kuchangia mchango wangu kwenye mada hii, nitasema tu kuambia wale kaka zetu, mashemegi zetu ama baba zetu ama jamii kwa jumla, Mkiwa na mwenzenu pale nyumbani ambaye ameona hali ya maisha labda pale nyumbani iko vipi, anataka kuibadilisha, ama pengine alikuwa kwenye ndoa akaona ndoa yake inakwenda ndivyo sivyo, ama pengine aliona maswaiba zake wanapendeza zaidi akataka na yeye kupendeza, akaamua kwenda zake Arabuni. Ningeomba tu tuweze kumshika mkono vizuri na tumpe ile support. Inaitwa ni emotional support ama inaitwaje?
Emotional support.
Tumpe support kwa sababu kule mahali ni mbali, yuko mahali ambapo haoni familia, haoni mtu wa nyumbani, lakini ni ile anachakarika.
Na hata labda ile akipiga simu yuajikaza, mumuone yuacheka, lakini ameyaficha mengi kwa moyo wake.
Lakini yale anayopitia kule ni magumu kweli sana. Kwa hivyo tuwe support ya kwanza kwa hawa ndugu zetu, kwa sababu hakuna mtu ambaye anataka kuacha familia yake aende akatafutie maisha mahali kwengine.
Ni mahali mbali sana.
Hakuna, hakuna. Lakini ni ile Waswahili husema wakati mwingine lisilobudi hubidi.
Hubidi.
Umekaa umefikiria, lakini unaona wazungu wanasema unaona this is the only way out. Unasema acha niende na mimi nikajaribu. Kwa hivyo msikilizaji, tuwe support kwa hawa wenzetu waliokwenda kule, kwa sababu hawakutaka, lakini ni hali.
Na wasingependa pia kwenda.
Na wasingependa pia kuwa mbali na familia zao.
Wengi wao wasingependa, lakini kuna wale wanaenda.
Wasingependa.
Kama kuna story fulani ya binti fulani kule TikTok, alikuwa anafuatilizia tu video zake. Sasa ameingia live yuambia watu, mimi huko Arabuni tu nilitaka kwenda kuangalia mandhari na mimi nipande ndege nione venye kuko. Huyo msichana bila shaka baada tu ya miezi miwili alirudi nyumbani.
Akarudi zake nyumbani. Kwa hivyo alienda kuangalia tu.
Kwa sababu yeye alikuwa yualala. Wewe umeamka asubuhi umelala na umeenda kule kufanya kazi. Si utarudishwa tu nyumbani.
Utarudishwa. Sasa ndio pale nikasema unapokwenda kuwa na malengo. Kuwa na malengo yako. Na nyinyi mlio huku nyumbani muhakikishe yule mwenzenu mnamsupport ili yale malengo yake yaweze kutimia.
Yaweze kutimia.
Msikilizaji, zimekatika dakika 34 baada ya mwendo wa saa 9, ikiwa ni awamu ya tatu na ile awamu ya mwisho. Msikilizaji, studioni ukiwa nami Dandra Siku na mwenzangu Nakwambia usibanduke.
Da Aisha.